Tangu sasa amini ya kuwa unaweza. Kubali uwezo ulioko ndani yako kuliko uwezo kwa watu wengi. Amini na ukubali uwezo ulioko ndani yako kuliko ule uwezo mwingine ulioko ndani ya watu wengi. Na mimi nataka niseme asubuhi ya leo ya kwamba watu wengi wamekosa imani na uwezo na nguvu iliyoko ndani yao, na wamefika sasa, heri zote wewe unawagawia wengine tu. Heri wewe ulisomaga, mimi unajua nilishiaga darasa la ngapi. Heri wewe, heri wewe mweupe mwenzako mie mweusi. Heri wewe mrefu mwenzako mie mfupi. Heri wewe, yani hivyo, heri wewe mfupi mwenzako mie mrefu. Nikikaa kwenye daladala nisiwezi kusimama, napata shida, naumwa na mgongo. Yani una matatizo ya kukutosha ya kuona wengine wana heri. Heri mwenzako wewe una nywele miki pilipili. Heri mwenzako mie wewe una miguu mwenzako mie nachelewa. Yani hivyo. Lakini huna sababu ya kufikiri kwamba wengine wanafaa kuliko wewe. Na kuna hata wengine hata kanisani hapa. Ukisimama mchungaji kusema tunataka kufanya jambo fulani, wengine wanaangaliaga fulani labda ndiye anaweza kufanya, mimi nitaweza wapi? Usijionee shaka. Usijionee shaka hata siku moja. Never doubt yourself. Usijionee shaka. Na unajua nina hoja gani asubuhi ya leo? Nina hoja nzito sana ya kukuonyesha ya kwamba hakuna mtu anayefaa tena kuliko wewe. Hakuna mtu anayefaa tena kuliko wewe. Wewe unaweza na unafaa kila mahali ambako Mungu amekuweka. Ukisimama kwenye nafasi yako, wewe ni the best. Ukiwa darasa la 7 ni the best. Ukiwa na madigrii ni the best. Ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke, wewe ni the best. Ni mtu wa maana, unaweza. Na sayansi inahisi tu Biblia peke yake, na nitachanganya Biblia na sayansi. Lakini katika kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 41 mstari wa 39, Mwanzo 41:39. Nataka kufanya mix up ya biology na Biblia. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Hakuna mwenye akili na hekima kama wewe. Yusufu alitafsiri ndoto ya Farao. Alipomaliza akamwambia Farao, tafadhali Farao na ajitafutie mtu atakayeweza kuongoza na kukusanya chakula katika miaka hii miema ambayo nchi inazaa. Tuweke akiba kwa ajili ya miaka 7 ijayo. Farao alikuwa anafahamu juu ya uwezo alionao mtu. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekuonyesha jambo hili, hakuna mwenye hekima na mwenye akili, the best, anayefaa kuliko wewe. Sasa hii ndio shida ya watu wachache ambao wamefika mahali wanakuwa Musa, kiatu cha 8 cha Musa, cha kuona ya kwamba wengine wanafaa lakini si mimi. Musa anamwambia Mungu, peleka wengine, I think watakuwa the best kuliko mimi, let them go, tafuta mtu mwingine umtume, mimi niache. Sasa kwenye hiyo sperm count, madaktari wanasema hivi na wanasayansi na wabiolojia ya mambo ya uzazi wanasema hivi. Moja, kuna mbegu aina mbili. Mbegu bora ya ubora wa juu. Mbegu ya ubora wa juu inakadiriwa kuwa ni kati ya milioni 39 mpaka milioni 928 pa 1 milliliter. Milliliter ni kama tone moja. Kwa hiyo once mbegu inapo drop tone moja, limebeba watu kati ya milioni. Mbegu bora ni zile ambao unakuta wanaume hawavuti sigara, hawako kwenye medication, hawako kwenye chemo, hawako kwenye stress, hawanywi mapombe kama gongo, si bangi, madawa ya kulevya. Wanaume ambao wanaweza kudrop mbegu ya namna hii ni wale ambao hawapo pia kwenye tunasema hawapo kwenye kemo, hawatumii hivyo. Sasa ni kati ya kabla hujazaliwa uwe na hakika ya kwamba wanatokea watu milioni 39 mpaka Milioni 928 kwa tone moja. Hizi milioni 928 ni takriban nchi ya Marekani mara tatu, takriban nchi ya Marekani mara tatu. Maana nchi ya Marekani ina population mpaka leo asubuhi ina population ya watu milioni 342.3, milioni 240, milioni 342.3. Hawa ni raia wa Marekani. Kwa hiyo ile mbegu bora, ili mtu azaliwe kwenye mbegu bora. Na mimi nikikuangalia ulivyo na nywele nyeusi, hii ni mbegu bora bila shaka. Oh my God, oh my God. Ungenisaidia kumpigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Yaani mtu mmoja kabla hajazaliwa, mbegu bora, ameshinda raia wote wa nchi ya Marekani, Marekani mara tatu, 3 times ya population ya Marekani. Wewe ndio unazaliwa, ulishinda kabla hujazaliwa, unafaa kabla hujazaliwa. Hakuna tena mwenye akili kuliko wako. Wapi watu washindi hapa wanaoweza kumpigia Bwana makofi ya shangwe? Haleluya.